Serikali hii haifichwi na jambo. Serikali inapata siri yoyote ile iliyopo nchini, iliyopo nje, tutajua tu na majina tutajua.
Katika maelezo yake, Dr. Shein ameeleza kuwa mafanikio makubwa yatapatikana katika kufikia malengo yaliyokusudiwa iwapo sheria zilizopo zinazoziongoza bodi hizo zitafanyiwa kazi vizuri kwa lengo la kutekeleza mambo muhimu yaliyokusudiwa.
Tunapozingatia sheria namba 3 ya mwaka 2010 na mwaka 2009, tunazingatia maelekezo ya serikali. Tunapotekeleza sheria namba 2 ya mwaka 2011 ya utumishi wa umma, tunazingatia maelekezo ya serikali. Lakini taasisi hii inaongozwa na bodi. Bodi ya wakurugenzi ndio inaongoza chini ya uongozi wa mwenyekiti. Kwa hivyo mamlaka ya bodi makubwa na yametajwa ndani ya sheria. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu anaweza kuyapinda mamlaka hayo ya bodi. Mamlaka ya bodi yabaki mamlaka yake. Bodi itaendesha shirika mamlaka hii kwa mujibu wa sheria, na ndivyo mnavyofanya.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza umuhimu wa bodi hizo za wakurugenzi wa kutoa taarifa kwa serikali kupitia wizara hiyo ili mipango iliyopangwa iweze kuleta tija, huku akitumia fursa hiyo kupongeza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika mamlaka ya usafiri baharini, shirika la bandari pamoja na shirika la meli. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa uongozi wa bodi hizo, mashirika na mamlaka ya usafiri na uongozi wake pamoja na uongozi wa wizara hiyo kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana sambamba na mabadiliko makubwa yaliyofanywa katika kuhakikisha yanasaidia katika kuimarisha uchumi wa nchi. Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amepongeza juhudi zinazochukuliwa na bodi hizo, mamlaka pamoja na mashirika hayo yaliyomo katika wizara hiyo na kusisitiza haja ya kuweka mikakati maalum ya kutambua mizigo inayopitishwa katika bandari ya Zanzibar ili kuepuka bandari hiyo kufanywa njia ya kupitishwa bidhaa zisizofaa.
Lakini niipongeze bodi pamoja na bandari, management ya bandari kwa maendeleo mazuri wanayofanya. Sasa hivi kelele za pale bandarini za kujaa kwa makontena tunasikia hazipo, sizisikii sana.
Waziri wa wizara hiyo Balozi Ali Karume ametumia fursa hiyo kueleza mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya uongozi wa wizara, bodi na wafanyakazi wake.
Jingine ambalo nataka nilielezee hapa kwamba katika vitengo vyetu tulikuwa navyo katika wizara hii kuna vitengo vina bias.
Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameeleza kuwa lengo la kuundwa kwa mamlaka na mashirika ya serikali ni kuchangia mapato katika mfuko mkuu wa serikali, hivyo ni vyema juhudi zikachukuliwa katika kuhakikisha hilo linafanikiwa.
Na kweli tunajaribu kuyagawa mashirika kutokana na status zao, kiasi gani unachangia mfuko mkuu wa serikali itakuwa ni katika sekta, kiasi gani unaweza mwenyewe kujitegemea itakuwa ni sekta. Kutakuwa na vigezo ambavyo tuta classify.
Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said amesisitiza haja ya uongozi wa bodi hizo za wakurugenzi kuendelea kushirikiana vyema na ofisi yake, huku akieleza umuhimu wa ukaguzi kwa meli za ndani. Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mustafa Aboud Jumbe ametumia fursa hiyo kutoa historia ya uanzishaji wa mamlaka pamoja na mashirika na hatimaye bodi hizo.
Kwa hivyo mimi na ndugu Abdalla Kombo tulikuwa wajumbe kule. Kwa hiyo tukaiona ile changamoto ambayo ilitusaidia huku sasa. Baada ya kule kuanzishwa Sumatra ambayo ilijumuisha pamoja na surface transport, na kule surface transport ina mambo mengi pamoja na railway, tukasema na sisi huku tuwe na maritime unit. Kwa hivyo mwanzo hapa tukaanzisha msajili wa meli akawa yuko chini ya wizara. Mwaka 2011 ndio ikaanzishwa hii Zanzibar Maritime Authority.
Na wakurugenzi wa wizara hizo wameeleza mafanikio yaliyopatikana sambamba na mashirikiano mazuri yaliyopo kati yao na bodi za wizara hiyo, hatua ambayo imepelekea kuweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo ya kiuchumi katika sekta ya huduma ya usafiri na usafirishaji. Wenye viti wa bodi hizo kwenye nyakati tofauti wameeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana sambamba na changamoto zilizopo ambazo wameeleza kuwa zimo katika hatua za kupatiwa ufumbuzi, huku wakiahidi kuendeleza mashirikiano yaliyopo kati yao na uongozi wa wizara. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.